Mwalimu vipi?
Salama, niambie ndugu yangu.
Safi, naona tabasamu kama lote.
Tabasamu itaendelea kwa sababu msimu huu tumezamilia na tumerudia tena. Kikombe chochote ambacho tashiriki lazima tuchukue, kwa sababu tumesajili wachezaji wakubwa kuliko timu yoyote sasa hivi barani Afrika. Tumeona matokeo, tumeenda kucheza Toyota Cup, tumechukua mbele ya Kaizer Chiefs pale nyumbani kwao. Leo tumecheza na Simba, tumemvua rasmi ubingwa wa ngao ya jamii ambao kwa wanamiliki msimu uliopita.
Mapema mno.
Mapema mno. Kwa maana yake timu ya msimu huu ambayo imemvua bingwa ni Yanga Sports Club. Sasa leo tumecheza mpira mzuri na of course ni dabi. Tabia za dabi ni kuambia ziko mbili. Ya kwanza katika dabi unaangalia current performance, uwezo wa timu. Alafu ya pili unaangalia mazingira ya dabi tangu kuumbwa kwa dabi. Narudia tena, mwezi wa 8 tarehe 8 Agosti, tangu kuumbwa kwa dunia hii Simba hakuwahi kupata matokeo mbele ya Yanga Sports Club.
Unamaanisha kitu gani?
Na maanisha narudia tena, sio kwa sababu mpira hiyo, tunazungumza tabia za dabi, kwa sababu dabi una tabia zake za kimazingira, alafu nikwambia dabi tabia zake zingine na current performance.
Sababu ya mzee mpili au?
Current performance Yanga ni bora kuliko kwa Simba, hiyo haina doubt. Nikumwambia jambo la pili, tumeangalia tabia za kimazingira za dabi. Dabi zinachezwa tarehe ngapi, siku gani, mwezi gani? Sisi wataalamu unaenda kuangalia miaka ya nyuma tangu kuumbwa kwa dabi tarehe 8 mwezi wa 8, Simba na Yanga walipocheza, Simba shapata matokeo. Kwa ukiangalia Simba kwa kupata matokeo, ndio maana nikasema mshabiki yoyote, nizungumza wiki moja, shabiki wote wa Simba angekuja mbele, mimi kwa sema naweka 100,000, yeye kwa shilingi 10,000 kwa ajili ya tabia za dabi zote mbili, Yanga iko na favor kuwa bingwa au kushinda hii mechi ya leo.
Mwalimu, Yanga wanalia na mwamuzi, lakini pia upande wa pili nao wanalia na mwamuzi. Hiyo imekaaje?
Sasa I swear kumwogopa Mungu mwenye Mungu ameumba dunia na mbingu na ardhi. Kama mashabiki wa Simba wakiwa wa kweli, heza uwe Mkristo au Muislamu, kama unamwogopa kweli Mungu, kama ingekuwa VAR zile pale goli mbili zile zilikuwa ni goli. Stefano Aziz Ki alichezea kwa ni penalty. Kama mtu ni mkweli na kama ni, narudia tena, kama ni mkweli, kama ni mkweli na anamwogopa Mungu, anamwogopa Mungu, iwe Mkristo au Muislamu, kwa Yanga ndo amedhulumiwa.
Na ile kijiri sio penalty. Na kijiri sio penalty ya kijiri. Ongea kuna huku, ongea kuna huku.
Yanga wachezaji wake wamepewa kadi za njano 4. Sio umeelewa?
Sahihi imepewa kadi ya sahihi.
Umeelewa sio? Na nakumbusha sana, nakumbusha matukio. Mzamiru, umesikia Mzamiru Yasini katikati. Alicheza rafa, mcheza rafu mbaya kabisa, duka bure, hukuona? Angalia Mkwalu hapa hapa katika first half. Mkwala, si ndio? Amchezea hapa goti na Nujobu, si ndio?
Na Diarra kipepe nani? Cha beki.
Esa C kabisa, kakaa kimya. Yanga amepewa kadi za no.
Ndio mpira shehe, sio rede, mpira.
Huyo umesikia huyo anazungumza wa mashabiki wana Simba, kati ya Simba na Yanga ni nani amedhulumiwa?
Simba na Yanga wote wanalia na mwamuzi.
Ndio nakutajia mazingira ya Yanga ambayo amedhulumiwa. Mwaka jana tulidhulumiwa pale Tanga tutatia goli 2, refa ikamfukoni magoli. Leo tumetia goli 3, refa gani ambaye atakakataa duniani goli 3 atakata hata moja?
Ngoja tuzungumze na mwana Simba. Pia kwenu wanalia na mwamuzi kwamba mwamuzi hakuwa fair. Kwenu imekaaje?
Mimi namwambia ndugu yangu mwalimu, mwamuzi ni binadamu yule. Kwanza hapa Taifa kuna kamera sijui 3 tu sijui 4. Ulaya kuna kamera 7 30 huko. Bado kuna VAR. Mwamuzi binadamu, msilamike maamuzi yoyote. Leo mpira umechezwa. Yanga mkutana na surprise ya maana. Kwa sababu tumekuja kwenye dabi, lakini ukisema eti Simba aogopewe nani kwenye timu, ulikuwa hamna. Ila leo Simba walipiga mpira mwingi sana. Kichwa kosti Simba tu kulikuwa hamna sabu kwenye benchi. Kwamba ile quality ambayo iko uwanjani na sabu kulikuwa hamna.
Kwa mnakubali kweli kwamba mwamuzi amewabeba kwa namna moja ama nyingine?
Mwamuzi hajabeba mtu. Ndio maana nasema yule ni binadamu, makosa ya binadamu yapo. Kwa sababu yeye anaposema hivyo Aziz Ki, mimi namwambia ambalo goli ambalo na mazingira kwamba sio offside ni Aziz Ki. Lakini ukiangalia Aziz Ki, ukiangalia movement kabla hajapokea mpira alikuwa mkono wake uko mbele kwa beki.
Una simu kubwa hapo?
Simu ninao na hii hapa simu itafute.
Rudia. No. Angalia Azam pale.
Itafute wewe. Shika simu itafute, nishakufungulia.
Azam ameposti sasa.
Umeona? Ile Aziz Ki ilikuwa ni nini? Offside, amezidi mkono. Najua tuna nyumbani ataangalia atajilaumu, usiongee ukamaliza mwalimu.
Mimi
Ila ile ya Kijiri Boka aliweka kweli mguu kwa Kijiri. Lakini sasa tujalalamika kwamba mwamuzi hajaona, lazima hajaona lazima. Ukiangalia goli la huku mashabiki wa Simba walikuwa wanaosha chupa za maji sababu gani? Kuna vitu anafanya maamuzi anakosea, lakini ndio mpira. Lazima mtu afanye makosa, afanye nini, aadhibiwe. Mwalimu wewe mpira siku nyingi upo, usitoe lawama tu bana. Hii football sisi hapo tunajenga timu yetu. Can you imagine Simba na leo ndio mechi ya kwanza kimashindano na wachezaji wote wapya, mwalimu mpya, mchezaji ufundi jipya, lakini wamecheza mpira wa maana, wamecheza mpira unasema hii Simba Man City nani? Simba leo kilichokosekanika kule mbele kule kulikuwa kunakosekana quality mbele, mtu akaa na mipira basi, lakini timu za vizuri sana. Na jingine Simba kunakosekanika Mbadala wa sabu. Umeona akiingia Kibu kawa haipo kwenye form. Yaani bila hivyo baba, kuna wakati Yanga waliweka beki 6. Uongo nakubali? Aucho kapewa kadi halali, mtu Mkwala nani yule Mutale kapiga chenga watu watatu anaenda kumwona kipa, akaona isiwe tabu kwa sababu ya timu, akampiga foul kwa nyuma. Referee ukimpiga mtu kadi nani teke kwa nyuma ni kadi ya njano, lazima ni kadi ya njano. Kwa hiyo wasilalamike, huu ndio mpira, ile sio rede. Ukipewa kadi, usipopewa kadi, kuna wakati watu wana ndio mpira. Yaani hivyo vitu ni vitu vya mpira, sio rede. Ila waache kukaa nyumbani wa kuadisia mpira kwa sababu ya majina. Watu wamekaa hadi mpaka eti Simba akifungwa goli 4 anatoa, akifungwa chini goli 4 anatoa milioni 1. Anapata hela yule. Aache hizo mambo, akafanya kazi nyingine kwanza. Mpira sasa ushamkataa, akafanya kazi nyingine ndugu yangu. Naye achoki. Awache kina Ally Kamwe wafanye mpira. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Juma Nature sio kama sauti ya kuimba hana, sauti ya kuimba anayo. Lakini masikio ya Tanzania na watu wote na mashabiki hayamtaji tena Juma Nature, anamtaja Harmonize, Rayvanny nani. Na yeye sasa hivi masikio yetu sasa hivi yameshamchoka, tunataka tumsikie mzee wetu hapa. Anaweka tu wa. Anaweka tu wa. Na nani Ally Kamwe? Hawa vijana wanawezana. Yeye tena atafute pension akasema mashamba akalime huko. Ameshamkuta tena mashamba akalime au awe chawa tu. Awe chawa mabosi, asipesiwe mabosi wampe hela. Ila anatuletea kwenye mpira sisi tumeshamchoka, hatutaki mambo yake tena, atupige makelele. Juzi hapa amesema tajiri wetu kwamba oh, amemsema dada yake. Na yeye ameingia JSM hapa akatuambia njoo na Salah. Salah nani yule? Yule Salah ni nani? Mama amemta dada yake amepiga kelele. JSM kaingia nani? JSM ameingia nani JSM? Yule Salah anahusika nini Yanga? Au kwa sababu JSM ameingia na mwanaume, Mo ameingia na mwanamke. Waache hayo mambo. Wewe njoo uongee mpira. Tamasha ilikuwa ina wasemaji 7. Limeboa mpaka basi tamasha. Mara oh, mbusu, mkumbatie, mbalishe jezi, unaoa lini?
Hiyo ndo hayo ndo dabi tunazungumza dabi au?
Mambo gani? Tulikuwa
Tuzungumze dabi, tuzungumze dabi, tuachane na tamasha.
tunaangalia Azam TV. Mpaka wakakata Azam TV.
Sikiliza,
Mwalimu,
ngoja kwanza. Huyu kashazu umesikia? Kazungumza kuhusu tamasha. Nyie watu wametakiwa vitu viwili. Narudia tena. Simba walikuwa na Simba Day, si ndio? Ambao kwa ni kitchen party yao. Na Yanga nao walikuwa na kilele cha wiki ya wananchi. Tunarudia tena. Scope, narudia tena. Kati ya Simba na Yanga ni nani walijaza? Yanga tumejaza hapa na kule. Kwa sisi tamasha letu lilikuwa ni bora. Lakini jambo lingine ambalo nakwambia hapa, wewe Scope ukafanya mwenyewe review. Uwanja wa Benjamin Mkapa, kati ya Simba na Yanga ni nani wamejaza katika uwanja leo? Nani amejaza?
Mashabiki walikuwa wengi kote kote, mimi nimeona.
Tunarudia tena. Yanga amejaza upande wake wote, Simba kwa ni mapengo kote. Ndio maana tukasema Yanga ina mashabiki wengi, ina watu wengi kuliko watu wengine kwa sababu tumeona pa Benjamin Mkapa. Lakini jambo la pili ndugu yetu amezungumza kwa shambulia watu. Kushambulia watu sio vizuri. Hapa kuna ahadi kubwa ambayo imewekwa na Mwijaku. Na wana Yanga msilale.
Eh?
Mwijaku na Yanga tusilale.
Mnamtaka mke?
Kwani sisi amesema mwenyewe. Amesema Yanga akishinda dakika 90 tukamchukua mke wake. Hapa ni mguu mmoja mmoja mpaka Kigamboni. Tunachukua mwanamke tunamweka begani tunaonekana, kwa sababu mimi bado sijaoa.
Eh?
Tumsamee, tumsamee.
Mwalimu unataka mke wa Mwijaku?
Bado ndio.
Tumsamee bwana chizi.
Nimeshaongea na Ally Kamwe.
Tumsamee.
Nishaongea na Ally Kamwe.
Bwana tumsamee.
Yule mwanamke nachukua mimi naweka naye hapa, anaenda Majoe.
Akae tu na mke wake. Mkapa na viwango vya kumilikiwa na watu wa Yanga.
Kwa hiyo wewe hii ya Mwijaku kwanza ni sahihi kwenye mpira unavyoona?
Ni wapumbavu wachache tu ambao tunawakaribisha kwenye mpira na tunawapa mamlaka. Ni wajinga wachache ambao wanakuja kwenye mpira kuja kuwapa thamani ambao wana thamani yoyote. Vitendo vya hovyo kabisa. Yaani mwanamke ana thamani kubwa katika Biblia, mwanamke ana thamani kubwa katika dunia. Yaani sasa na mama yake tunamweka rehani, ndio maana tunachokifanya Mwijaku. Yaani mwanamke ambaye anakupikia asubuhi, mwanamke ambaye anakuandalia nguo zako, mwanamke ambaye anakufanya mpaka uwe salama. Leo unaenda kumweka bondi. Ni mtu mpumbavu kuliko wapumbavu wote. Na nyinyi waandishi mnapa thamani kwenye mpira wetu kwa sababu mnaona kama watu ambao wanawapa views, wanapa followers, lakini ni watu wa hovyo. Hii kwa sababu ni mtu wa hovyo. Ashaye kuahidi Simba akifungwa apigwe mawe mpaka afe. Hii hatuwezi kumwachia kumuonea huruma. Huyu lazima tunaenda naye mazima mazima. Kaja chini, sisi wana Yanga tunaenda naye juu. Kigamboni tunaweka begani, mnanipekea majoe nyumbani kwangu.
Bana, shukrani sana.
Karibu tena.